Waziri Mkuu wa Qatar Mohammed bin Abdullah Al Thani na wajumbe kutoka Uturuki wataungana na wajumbe wa Hamas na Israeli nchini Misri katika siku ya tatu ya mazungumzo kutafuta kumaliza vita vinavyoendelea huko Gaza. Mazungumzo hayo ya moja kwa moja kati ya Israel na Hamas yanafanyika katika mji wa mapumziko wa Sharm el Sheikh, yakiongozwa na mpango wa vipengele 20 vilivyopendekezwa na Rais wa Marekani Donald Trump mwezi uliopita. Mapema jana, Rais Trump aliwaambia waandishi wa habari akiwa ikulu ya White House kwamba kuna uwezekano mkubwa wanaweza kufanikisha hatua fulani ya kuongeza kuwa wajumbe wa Marekani pia wanashiriki katika mazungumzo hayo. Nchini Misri ambako mkutano huo unaendelea, mwakilishi mkuu wa Hamas Khalil El-Haya amesema kundi hilo la Kiislamu linataka dhamana kutoka kwa Rais Trump na nchi zinazodhamini mazungumzo kwamba vita vitamalizika kabisa, kauli ambayo imejibiwa na Rais Trump akisema,
In many ways, it is unprecedented.
"Naam, dhamana ya msingi ni kwamba mara tu makubaliano hayo yatakapofikiwa, kama yatafikiwa, zingatia mazungumzo bado yanaendelea.
But thank you all, and thank you all to those great countries that helped. We were given a tremendous amount of help. Everybody was unified in wanting this war to end and seeing peace in the Middle East.
Tutafanya kila liwezekanalo, tuna nguvu kubwa na tutafanya kila tuliwezalo kuhakikisha kila mmoja anazingatia makubaliano hayo."
And we're very close to achieving that. Thank you all, and everybody will be treated fairly.
Mazungumzo hayo yanafanyika wakati Israel ikiadhimisha kumbukumbu ya miaka 2 tangu shambulio la Hamas la Oktoba 7, 2023 ambalo lilisababisha kuanza kwa vita hivi. Shambulio hilo lililoua watu 1219, wengi wao wakiwa ni raia, kwa mujibu wa takwimu za AFP zilizotokana na vyanzo rasmi vya Israel. Wapiganaji pia waliwateka watu 251 na kuwapeleka Gaza, ambapo 47 bado wanashikiliwa mateka, wakiwemo 25 ambao jeshi la Israel linasema wamefariki dunia. Wakati hayo yakiendelea, shinikizo la kimataifa la kumaliza vita limeongezeka, huku sehemu kubwa ya Gaza ikiwa imeharibiwa, njaa ikitangazwa na Umoja wa Mataifa na familia za mateka wa Kiyahudi zikiendelea kutamani wapendwa wao warejeshwe nyumbani. Ripoti ya uchunguzi wa Umoja wa Mataifa ya mwezi uliopita ilishutumu Israel kwa kutekeleza mauaji ya kimbali huko Gaza, huku mashirika ya haki za kibinadamu yakiishutumu Hamas kwa uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu wakati wa shambulio la Oktoba 7, huku pande zote mbili zikikanusha tuhuma hizo. Ripoti zinaeleza kuwa mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff na Jared Kushner, ambaye ni mkwe wa rais wa Marekani Donald Trump, wanatarajiwa kujiunga na mazungumzo ya mpango wa amani wa Gaza yanayoendelea nchini Misri kati ya wapatanishi wa Israel na Hamas. Kuwasili kwao kunakuja huku siku ya pili ya mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja kati ya pande hizo mbili ikimalizika bila mafanikio yoyote yanayoonekana, na hii ni kwa mujibu wa afisa mkuu wa Palestina aliyenukuliwa na BBC. Rais Trump alizungumza wakati Israel ikiadhimisha miaka 2 tangu mashambulizi ya Oktoba 7 yaliyotekelezwa na Hamas na kueleza kuwa kuna matumaini mapya ya kupatikana kwa amani huko Mashariki ya Kati. Kwa upande wake, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu hakuzungumza moja kwa moja kuhusu mazungumzo hayo, lakini aliwaambia Waisrael kuwa nchi hiyo iko katika siku mbaya za uamuzi. Kupitia chapisho lake la kwenye mtandao wa X, zamani Twitter, Netanyahu alisisitiza kuwa Israel itaendelea na mashambulizi hadi kufikia malengo yake makuu ya vita, ambayo ni kurejesha mateka wote waliotekwa na Hamas, kuondoa kabisa utawala wa Hamas na kuhakikisha Gaza haiwi tena tishio kwa Israel. Taarifa kutoka chanzo cha karibu na mazungumzo hayo zinaeleza kuwa Witkoff na Kushner walitarajiwa kuondoka Marekani Jumanne jioni na kufika Misri Jumatano kuungana na wapatanishi wengine waliojaribu kufikia makubaliano ya kudumu ya amani katika eneo hilo lenye mvutano wa muda mrefu. Jordan Mgoli, Mgoli TV.